Tunaanza na TAMISEMI, swali la Mheshimiwa Martin Alexander Msuha, kwa niaba yake Mheshimiwa Joseph Mhagama, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Martin Alexander Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini, na kwa niaba ya wananchi wa Mbinga Vijijini, naomba swali lake namba 338 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martin Alexander Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zipo sababu mbalimbali zinazopelekea kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba wa mwaka 2017 wilaya ya Mbinga, ikiwemo upungufu wa walimu, ushiriki hafifu wa wazazi hususan katika kufuatilia maendeleo ya watoto wao, utoro na nyingine nyingi. Walimu wa shule za msingi wanaoajiriwa wanaweza kufundisha masomo yote, yaani sanaa na sayansi pamoja na hisabati. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2017-18 na 18-19 serikali imeajiri walimu 14,422 ambapo 10,695 ni walimu wa shule za msingi na 3,727 ni walimu wa shule za sekondari. Halmashauri ya Mbinga imepatiwa jumla ya walimu 143, kati yao walimu 112 ni wa shule za msingi na walimu 31 ni wa shule za sekondari. Kati yao 28 ni wa sayansi na hisabati, mmoja masomo ya biashara na wawili ni walimu wa fasihi ya Kiingereza, yani English Literature. Serikali itaendelea kuajiri walimu na kuwapanga kwenye halmashauri hasa zenye upungufu wa walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Mhagama, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa vile uhaba huu wa walimu kwa sehemu nyingine unachangiwa na kutokuwa na msawazisho sawa wa shule zetu mbalimbali, hasa baina ya shule za mijini na vijijini, na hivi kusababisha shule za vijijini ziwe na walimu wachache zaidi ukilinganisha na sehemu za mijini. Ni lini sasa serikali itakamilisha mchakato wake wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na msawazisho wa walimu ili uhaba au utoshelevu wa walimu ulingane mijini na vijijini? Pili, Mheshimiwa Spika, kwa vile tumeona vijana wengi waliohitimu taaluma ya ualimu bado wapo mitaani kwa muda mrefu sasa, wengine zaidi ya miaka minne mitano, na bado serikali inawekeza fedha nyingi kwenye kusomesha vijana hawa katika vyuo vyetu vikuu. Kwa nini sasa serikali isiangalie utaratibu mpya wa kusomesha vijana wetu kwa kulingana na mahitaji ya soko la ajira na mahitaji ya taifa katika ujumla wake, na kuwawezesha vijana wetu waweze kuwekeza zaidi katika ujasiriamali?
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI. Kwa nini tusisomeshe idadi tunayoihitaji ya walimu?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mhagama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maoni na mtazamo wake. Lakini wiki iliyopita nilitoa taarifa Mheshimiwa mbunge kwenye bunge lako tukufu kwamba tumepeleka fedha katika halmashauri zote ambazo na kazi moja ni kumalizia maboma ya shule za msingi, lakini pia nyingine ni kuwasawazisha au kubalansi kama katika shule zetu. Na tumewaelekeza wakurugenzi na walimu na makatibu tawala wa mikoa kwamba hakikisha kwamba fedha hii inatumika kuwahamisha walimu ili kuangalia moja, kuangalia kusambaza walimu katika upungufu uliopo kwenye maeneo ya mjini ili waende maeneo ya pembezoni, lakini la pili kuangalia zile hoja kwamba kuna shule na mwalimu wa kike haina mwalimu wa kiume au wa kiume haina wa kike, pia izingatie hilo. Kwa hiyo kazi inafanyika, tunatarajia kwamba waheshimiwa wakurugenzi na viongozi wa mikoa watasimamia hili, na waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni sehemu ya mikoa yenu, hili ni taarifa rasmi, naomba tusaidie pia kusimamia. Lakini swali lake la pili anasema tufundishe wanafunzi wetu kulingana na mahitaji. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Nchi alitangaza matokeo ya darasa la form 4 na mojawapo ya kazi iliyofanyika ni kugawanya wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Sasa hili la kusema tuweke kulingana na idadi, ni kweli kwamba kuna walimu Wapo mtaani, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji walimu wengi zaidi katika sekta zote, shule ya msingi na sekondari. Sasa kwa sababu kila mwanafunzi amepelekwa mahali ambapo anahitaji, na tunatarajia kwamba kuna shule za serikali na shule za watu binafsi, lakini pia na shughuli binafsi, na tunaendelea kuangalia mchakato wa kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa badala ya kutegemea kuajiriwa tu na serikali, ambayo ni jambo la kitaifa kwa kweli, ni lazima tuanzishe utaratibu wa watu kufanya kazi hata kwa shughuli binafsi. Yaani sio ile kwamba ni ile knowledge based, iwe ni competent. Kwa hiyo lazima tunachukua tulifanya kazi, Mheshimiwa Spika, kwa siku za usoni tuweze kulizingatia. Asante.
Asante sana.